Ambao wanawahudumia watoto wetu wenye mahitaji maalum. Wanafanya kazi kubwa sana, na kila ninaposhiriki katika matukio haya hupendelea kuwapongeza na kuwatia moyo. Tunatambua si kazi rahisi, lakini kwenu mmeifanya imekuwa kazi rahisi, na sisi wenyewe hapa tunaweza tukawa ni mashahidi kuona ni namna gani watoto wetu wanafurahi, ni namna gani na upendo nao. Mtoto ukimwonyesha upendo na yeye anakuonyesha upendo. Kama ungekuwa mnaufanya kwa leo tu, isingeweza kuwa rahisi. Kwa binafsi mimi naomba nichukue fursa hii kuwapongeza sana na kuwaomba kwamba tuendelee na kazi hii ya kuwasaidia watoto wetu hawa wenye mahitaji maalum. Lakini pia nichukue fursa hii kuwashukuru wazazi wote ambao mmeweza kufika hapa, mmekuja na watoto wetu. Ni jambo zuri sana na ni jambo la kutia moyo kwamba nyinyi wenyewe tunatambua, lakini tunahitaji maendeleo ya watoto wetu. Hapa kaimu mkurugenzi amesema kuhusiana na wababa kuwa wachache. Tunatumaini leo kama baba amesema hivyo na wababa baadhi hapo kwetu wote, na mara nyingine tena tutakapokuwa tunatokea matukio kama haya, tutakuwa tukiongozana wote, baba na mama, tukiongozana wote, hata watoto pia tunawatia faraja. Lakini pia nimefurahi kuwaona viongozi wa kisiasa hapa leo. Hapa tuko hususani kwenye bweni la Masuguru. Nimemwona diwani wa Masuguru hapa, na wiki iliyopita kama sikosei tulitembelea lile bweni. Ni kazi nzuri sana imefanyika pale, lakini halijakamilika, na ndio maana tuko leo hapa kuhakikisha linakamilika.
Niseme kama halmashauri tunajipanga vizuri, na niwahakikishie kila kata kupitia waheshimiwa madiwani watahamasisha watoto wote wanaostahili kuwa shuleni wenye ulemavu wanafikishwa shuleni. Lakini la pili, tutajipanga sisi pamoja na ofisi ya mkurugenzi kuhakikisha mwakani tunafanya vizuri, na ikiwezekana tuwe na chakula cha kuwala mwaka waheshimiwa madiwani wote na watoto wote wenye mahitaji maalum.
Mchango wa kuzaa mtoto mwenye ulemavu uko asilimia 50 kwa 50 kutoka kwa baba na kutoka kwa mama. Na kama atapatikana mtoto mwenye ulemavu, maana yake ni kwamba baba amechangia na mama jamii yetu. Kuna tatizo kwenye jamii yetu. Mtoto akitokea kuwa na ulemavu, wazazi wa kiume huwa tunajiondoa sana, na hali hii inasababisha mikengeuko mikubwa sana kwenye familia zetu. Inavunja sana mahusiano yetu ya kindoa, ya kimapenzi, ya kindugu, ya kijamaa, kwa sababu tunaenda na fikra nyingi sana zisizo sahihi na fikra nyingi sana zisizo nzuri, kwamba pengine kuna mmoja amesababisha yeye kwa njia nyingine ama kwa namna nyingine. Ni lazima tuelimishane, ni lazima sasa tuanze kuona kwamba anayesababisha tatizo pengine ni mmoja, kwa vile mama anakaa na kiumbe kile miezi 9 tumboni. Hapana, maana yake ni mchango wetu sisi baba na mchango wa kina mama. Ni lazima tushirikiane katika kuhakikisha kwamba hawa watoto walemavu haki zao za msingi wanazipata. Kwa sasa hivi mzigo mkubwa sana unawaelemea akina mama, matatizo makubwa sana yanaelemea akina mama, udhalilishaji mkubwa sana unawaelemea akina mama, manyanyaso makubwa sana yanawaelemea akina mama. Ni fikra ambazo sio sahihi, kwa sababu kama tunachangia katika tendo la jinai, kwa nini tatizo kubwa liwe kwa mtu mmoja lisiwe kwa watu wote wawili?
Lakini lengo la pili ni kuangalia kwa kiasi gani tunaweza tukashawishi jamii na wadau mbalimbali kuweza kujitokeza na kuweza kuichangia jamii au kuchangia watoto hawa waweze kukaa katika mazingira ya shule na boarding ili waondokane na mambo mbalimbali yakiwamo ya ubakaji, ya unyanyasaji. Kila mara kunakwenda wanahamasika, kila mwaka mpaka sasa hivi tunapoona wanaendelea kuhamasika kuichangia tasnia ya elimu. Mimi niwashukuru sana wadau na waendelee kufanya hivyo, na si kwa hapa Muheza tu, ni bali na kwa maeneo mengine. Lakini vile vile ni ase jamii kutoa na kufanya vitu kama hivi ni muhimu, maanake hata imani zetu katika dini zetu zote mbili, Islamic na dini ya Kikristo, ina mikono yake vile vile inafanya. Kwa mfano katika halmashauri yetu sisi ya wilaya Muheza, serikali imeendelea kucontribute kwa kiasi kikubwa sana. Kwa mfano sasa hivi tumepata bweni moja la kike ambalo kwa jitihada.
Serikali.